Serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Mkuranga kupitia Kinyerezi. Katika awamu ya kwanza ya ulipaji fidia katika mradi huu, kiasi cha shilingi bilioni 29.4 kati ya shilingi bilioni 33 kimelipwa kwa wananchi walioathiriwa na mradi huu kwa sehemu ya Chalinze Kinyerezi. Aidha, katika eneo la viwanda la Zegereni kuna wananchi na makampuni 18 ambao wanadai fidia yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 na fidia hii italipwa fedha zitakapopatikana.
Wananchi hawa walisimamishiwa maendeleo yao kuanzia mwaka 2015 na wakalipwa 2022 na hawa wakabaki. Swali la kwanza, je, leo ni 2024, miaka 10, serikali haioni kwamba utaratibu huu ni kinyume cha sheria na taratibu za ulipaji fidia kwa wananchi hawa? Swali la pili, kwa kuwa sasa waliobaki wananchi hao ni wachache na fidia ni takriban bilioni 1.1, kwa nini sasa serikali isilipe fidia hii ndani ya miezi 6 kuepuka tena uthamini mwingine au wananchi hawa kuendeleza maeneo yao na kusababisha gharama kubwa kwa serikali?
Fidia ambazo zinalipwa kwa wananchi zina taratibu zake, na kama ni fidia ambazo zimekaa muda mrefu, review waga zinafanyika na kisha fedha inayolipwa inalipwa kulingana na taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, fedha ile ya awali ambayo imelipwa ambayo ni takriban bilioni 29.4 ililipwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, na kwa kweli tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutuvumilia kwa kipindi hiko na kuruhusu miradi hii iweze kupita kwa ajili ya maendeleo yao. Lakini la pili la fedha kulipwa ndani ya miezi 6, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunalipa fidia hizi. Tutaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha juu ya kuona kipaumbele ya kulipa fidia hii ambayo imebakia ya takriban bilioni 1.1, na wananchi hawa watalipwa fedha hizo. Waendelee kutuvumilia, wananchi waendelee kupisha miradi iweze kufanyika, na sisi serikali tutahakikisha fidia yao inalipwa.
Wananchi wa kata ya Kichiwa eneo la Ibumila na sehemu ya Ruhuji kule Idamba wanadai fidia serikali, ambako pia wanajenga bwawa la umeme. Serikali ina mpango gani wa kulipa fidia wananchi ambao wanaidai serikali? Asante.
Fidia hii tunaendelea kuifanyia kazi na tutahakikisha tunaendelea kuifanyia tathmini, na fidia hii inalipwa kwa wakati kwa wananchi hao ambao wamepisha maeneo yao kwa ajili ya mradi huu wa umeme.
Kwa mara ya tatu leo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nakuuliza wananchi wa jimbo la Makete walipisha mradi wa ujenzi wa bwawa la Rumakaria, bwawa kubwa la umeme. Tayari demarcation ishafanyika na tathmini ishafanyika. Wananchi hao hawaendelei na shughuli za kiuchumi kwa sababu mmewastopisha. Ni lini serikali itawalipa fedha wananchi hawa ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi kwenye maeneo mengine, kwa sababu hadi saizi wako stranded, hawajui nini cha kufanya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali. Fidia hii ambayo Mheshimiwa mbunge anauliza ni kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Rumakali ambapo fidia yake ni takriban bilioni 27. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge taratibu za kulipa fidia hii zinaendelea, na sisi tunaliweka jambo hili muhimu sana kwa sababu Rumakali pamoja na Ruhuji ni mabwawa ambayo yataenda kuzalisha takriban megawati karibia 500. Kwa hiyo yana umuhimu sana kwenye sekta yetu ndogo ya umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Makete tunalifanyia kazi na watalipwa fidia yao.